Ni matumaini yangu kwamba hujambo, karibu sana katika kipindi cha diplomasia hii leo. Kama kawaida, sehemu ambapo tunajifunza mambo mengi ama tunajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na diplomasia pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Na moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvifahamu ni kuhusiana na maisha ya mabalozi kwa ujumla. Na hapa studioni kwa mahususi kabisa tumemwalika aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, Balozi Patrick Tsere, kuweza kuzungumza naye hapa, atupe uzoefu wake, maisha yake akiwa balozi na sasa hivi amestaafu pia. Balozi akistaafu wengi pia hawajui maisha yake yanakuwaje, anakuwa anafanya vitu gani, lakini yapo mengi sana ambayo yalijitokeza wakati Balozi Patrick Tsere akiwa anaiwakilisha Tanzania kule nchini Malawi, kama mwanasiasa lakini pia kama mwanadiplomasia, ana mengi ya kushare nasi hapa. Mimi naitwa Goodluck Paul, karibu ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Balozi, karibu sana.
Nakushukuru sana Goodluck. Asante sana, asante.
Habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niko vizuri.
Balozi, nimekutambulisha hapa na pengine kuna mengi ambayo yanakuhusu wewe ambayo sijayataja. Labda mtu ambaye anataka kufahamu zaidi Balozi Patrick Tsere ni nani, ungependa kumwambiaje?
Okay, mimi jina langu naitwa Patrick Luciano Tsere. Kwa asili mimi ni mwenyeji wa Karatu kwa asili, lakini sehemu kubwa ya maisha yangu nimeyatumia nje ya Karatu. Zaidi nimekuwa mtumishi wa serikali baada ya kumaliza chuo. Mimi nilikuwa mwanafunzi IDM Mzumbe. Nilimaliza pale mwaka 75, nikaenda nikaajiriwa serikalini. Kituo changu cha kwanza kilikuwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini. Kwa mfumo wa wakati ule ulikuwa ni mfumo wa madaraka mikoani. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa maendeleo ya mkoa kama wale wengine wanavyoita RDD's office. Then that was 1975. Nimefanya kazi pale kama planning officer kwa miaka 5-6. Then nikahamishiwa Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam nikafanya kazi, sehemu kubwa nimefanyia kazi ofisi wakati huo Wizara ya Mipango na Uchumi. Kwa wale mnaojua kumbukumbu, wakati huo waziri wetu alikuwa Profesa Kighoma Malima that time. Nimefanya kazi pale kuanzia 80 mpaka 83 nikahamishiwa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, and then mwaka 84 nikaenda kuwa afisa wa ubalozi nchini Zambia. Kule nilikaa muda mrefu sana, unusually, but naweza nikasema sehemu kubwa ya maisha yangu nilifanya kazi nchini Zambia kama afisa wa ubalozi. And at that time we were also accredited to Botswana kwa sababu tulikuwa hatuna ubalozi Botswana. We were also accredited to Malawi. Hatukuwa na ubalozi Malawi. Kwa hiyo nimekaa kule miaka 13. Baada ya pale mwaka 97, 98 nikahamia Wizara ya Mambo ya Ndani, specifically idara ya wakimbizi.
Wakimbizi.
Pale idara ya wakimbizi nimefanya miaka 6
Ukiwa kama mkuu wa idara ya wakimbizi,
nikiwa kama mkurugenzi msaidizi, nikishughulika masuala ya operations na usalama kwenye makambi.
mkurugenzi msaidizi.
Baada ya pale, naomba niseme ukweli, nikasema bwana, hebu nitafute kazi sehemu nyingine. Sasa katika kutafuta nikaona kazi imetangazwa, wanatafuta mkurugenzi mwendeshaji wa kituo cha AICC. So I put the application. Tukaenda kwenye interview, I'm told tulikuwa watu kama 14, lakini nashukuru serikali na uongozi wa taifa ukaniona nikawe mkurugenzi wakati wa awamu ya tatu. Marehemu Rais Mkapa akaniteua, nikaenda nikawa
Beni Mkapa. Kipindi hicho hizi nafasi zilikuwa ni za kuomba, sio kuteuliwa kama hivi sasa hivi.
kazi ilitangazwa kwenye Daily News.
Tofauti na ilivyo hivi sasa.
Sijui sasa hivi wanafanyeje, maana sijatafuta kazi. Lakini kiukweli niliapply, nashukuru wakaniteua, nikaenda nikawa mkurugenzi mwendeshaji.
Ndio.
Sasa kile kituo cha AICC kiko chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na wakati ule alikuwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndio alikuwa waziri wetu. Kwa hiyo alikuwa bosi wangu, if I may say so, kwa maana ya kwamba wizara mama ni Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Sasa nikiwa pale nikafuatwa na ndugu zangu kutoka Karatu, Wakaniambia, "Bwana Tsere, bwana njoo ugombee ubunge." Nikasema, "Jamani, mbona mimi sio mwanasiasa? Sawa, mimi nafanya kazi serikalini, lakini mimi I'm not a politician. Kwanza nyumbani mimi sijakaa miaka mingi, watu hawanifahamu." Wakasema, niendelee?
Endelea.
Wakasema kwamba bana, hapana, sisi tunaona unafaa. Nikamwambia, kwani mbunge aliyoko sasa hivi kuna tatizo gani? Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Wilbrod Slaa maarufu. Nikasema mimi kwenda kumng'oa yule jabali yule.
Ndio. Na kabla hujaendelea, maanake moja ya vitu ambavyo vilifanya pengine ufahamike zaidi ni mchuano wako kati yako na Dr.
Ndio.
Wilbrod Slaa, na hata baada ya matokeo yale ya uchaguzi mkawa mmepishana kwa kura chache sana, na baadaye vuguvugu likaendelea na nini.
Na mimi sifi. Ndio. Chache mno. Sasa unajua na mimi naweza nikasema nyota ya Slaa ilinibeba kwa sababu yeye alikuwa maarufu, mimi sikuwa maarufu. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kwenda kumchallenge kikapelekea na mimi kujulikana. Ni kweli, lakini thanks to him, really, nakuwa mkweli tu. Thanks to him. Kaka yangu, by the way, kaka yangu naye ni balozi mwenzangu sasa hivi.
Na naye sasa hivi ni balozi, siku tutamuita hapa.
Kaka yangu amenizidi miaka mingapi? Miwili kwa umri. Sasa waliponiambia niende, nikasema jamani, I'll be very frank with you. Mimi background yangu ya kifamilia, baba yangu mimi alikuwa wa Karatu, lakini mama yangu si wa Karatu. Mama yangu wa Tabora huko, tena mchanganyiko wa Tabora na Usumbwa, Kahama. Kwa hiyo nyumbani pale sisi tulikuwa tunaongea Kiswahili na Kiingereza. Kwa nini Kiingereza? Marehemu babangu alikuwa mtumishi wa serikali kwa wakati ule, serikali ya mkoloni. He was a medical doctor.
Kwa hiyo kukaa muda mrefu kule Karatu.
Karatu nimesikiliza sasa, naomba nivumilie. Nimekaa miaka 3. Imekuja 2005. Baada ya kufanya study mazingira, nikastudy, nikaenda mchakato ule, ile miaka 3 kichama ki CCM, nikakubalika kwa CCM. But it was a stronghold ya Chadema. Lakini mimi nina sababu za kuamini I put up a very good fight, really. I put up a very good fight. Na the rest is history. Of course, baada ya pale nikawa mkuu wa wilaya Ilala.
Ndio. Ilala.
Ilala nilikuwa mkuu wa wilaya 2006 mpaka 2009. Baada ya pale nikawa mkuu, nikaenda kuwa balozi sasa nchini Malawi kuanzia 2010 mpaka 2015 nilipostaafu.
Sasa hapo ndo penyewe hapo, Mheshimiwa Balozi.
Ndio.
Ukiwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, moja ya vitu ambavyo vilikuwa mbele yako ni pamoja na kushughulika na mgogoro uliokuwepo wa Ziwa Nyasa kati ya Tanzania na Malawi.
Ndio.
Na kuna wakati fulani pia habari fulani ilichapishwa ikasema kwamba uliwahi kupewa saa 48 huo umeondoka kule Malawi kutokana na lile ambalo lilikuwa linaendelea. Maisha yako ama kazi yako kama balozi wetu kule Malawi, unaweza ukayazungumziaje?
No. I'll be very frank with you. Mahusiano kwanza ya Malawi kwa wakati ule na hakika hata mpaka sasa, Malawi na Tanzania ni mahusiano mazuri sana mno. Yale yaliyotokea, hiki unachokiita ni mgogoro wa mpaka, kwa kweli huwezi ukailaumu Malawi, huwezi ukailaumu Tanzania. Ni matokeo ya ukoloni. Mimi nasema kwa sababu kama unaniruhusu nizungumzie kidogo.
Ndio.
Kwanza nizungumzie hilo la masaa 48. Kilichotokea, mimi nilihojiwa na kituo kimoja cha redio kinaitwa Zodiac. Walinihoji wakataka kujua maoni yangu kuhusu ziwa, wenyewe wanaliita ziwa Malawi. Mimi nikasema mimi sioni sababu kwa nini tugombane, kwa sababu nyinyi mna ziwa la Malawi, sisi tuna ziwa Nyasa. Tumepakana, ziwa Malawi imepakana na ziwa Nyasa. Bana, ile kwenye mitandao ya jamii of course wakati ule watu bwana wakalalamika, huyu balozi huyu bwana, ili ziwa letu.
Ndio.
Ndio wa Malawi wanaamini, na sio kosa lao, mimi nakwambia. Wameaminishwa. Na wakati ule mkoloni Mwingereza anatawala ile nchi, hakuwa mkweli, kwa sababu ule yale makubaliano yaliyofanyika kati ya Waingereza na Wajerumani.
Kwamba ziwa lote la kwao
Kumbuka 1890 the Anglo-German Agreement. Wajerumani walikuwa wanatawala Tanzania, Tanganyika. Mwingereza alikuwa anatawala Nyasaland au Malawi.
au Malawi.
Sasa Mimi kama mwanafunzi, mimi nianza kusoma shule wakati wa Uingereza. Shule niliyosoma mimi, somo la jiografia nililofundishwa, nilifundishwa kwamba mpaka unapita katikati ya ziwa. Mwingereza huyo huyo ambaye alikuwa anatawala Nyasaland, Malawi, hakuwaambia hivyo wananchi wa Malawi. Kwa hiyo wananchi wa Malawi wamekuwa wakiamini kwamba lile ziwa ni lao lote, and after all linaitwa Ziwa Malawi, So it is ours.
Ziwa Malawi.
But of course, unajua sasa kilichotokea, kama hutajali kidogo nieleze, ikawaje huu mgogoro ukachukua sura uliochukua wakati ule. Sasa wakati hiyo interview, sorry, hiyo interview niliposema vile, wakaandika kwenye mtandao wa jamii kwamba serikali ya Malawi imempa balozi wa Tanzania nchini Malawi masaa 48 afunge mizigo aondoke nchini.
Na taarifa ilisambaa sana.
Ilisambaa. Mimi mwenyewe sikuwa na habari. That day actually I was playing golf. Mimi nilikuwa napenda sana kucheza mchezo wa golf. I was playing golf pale Lilongwe Golf Club. Akanipigia simu Zawadi Machibya, alikuwa mtangazaji wa BBC. Balozi, tuambie hizi habari ni kweli? Naambia zipi? Bwana umefukuzwa. Nikabana fukuzwa? Mbona sijaambiwa? Na actually hapa niko nacheza nao golf baadhi ya watumishi wa serikali ya Malawi, wala it looks nobody is aware. Lakini nashukuru Mungu, jioni nimefika nyumbani nikapigiwa simu na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Malawi akiitwa Chiume. Chiume akaniambia, Mheshimiwa Balozi, pole kwa yaliyotokea, tunataka tukuhakikishie sisi sio msimamo wetu. Wewe endelea kuchapa kazi. Mahusiano yetu sisi na Tanzania ni mazuri, wala hatutarajii hata siku moja tutamfukuza mwakilishi wa Tanzania nchini Malawi. That's how it was. Lakini sasa tukija kwa hii kitu ambacho kunaitwa mgogoro, labda nirudi kidogo kidogo nyuma. Mwaka 2005 aliyekuwa rais wa Malawi wakati huo, marehemu sasa, Bingu Mutharika. Bingu Mutharika alimwandikia barua rais wetu marehemu Mkapa akimweleza kwamba kuna ishu ya huu mpaka, tunaomba tuunde tume ya pamoja ya mpaka kati ya Tanzania na Malawi, tulimalize hili jambo. That was 2005. Taarifa mimi nilizozipata 2005, hiyo barua imemfikia marehemu Rais Mkapa, amebakiza miezi 3 kumaliza muda wake, akawaambia wasaidizi wake, hapana, hili swala rais ajaye ataendelea nalo. Kwa hiyo alipokuja Mheshimiwa Kikwete akajibu ile barua, akamwandikia Mutharika, bwana, rejea barua ile tena, ninashauri ni kweli ile wazo zuri, tuunde tume ya pamoja, na ninapendekeza katika tume hiyo wawepo watu wenye nafasi, wenye wadhifa huu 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 huu. Malawi haikujibu. Mwaka wa kwanza kimya, mwaka wa pili sasa ikatokea nini? Ikatokea nafikiri it was 2012 au 2013. Rais Mutharika ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa African Union, na wakati huo African Union kuna azimio lilitokea kule, nani mnaita nini, Umoja wa Afrika, tuunde kitu kinachoitwa Geographical Boundary System. Geographical no, Boundary Information System, ambapo taarifa za mipaka za kila mwanachama zitaainishwa ili kuepuka migogoro. Kwa hiyo wakaombwa wanachama, nchi wanachama wakutane. Kwa hiyo Malawi wakatualika Tanzania, tukaenda kwenye ule mkutano, au wenzetu wajumbe ulikuja, ujumbe ulikuja ukiongozwa na katibu mkuu kutoka wizara ilikuwa ya ardhi ya mambo ya ndani, ilikuwa wizara ya ardhi kama sikosei, wizara ya ardhi. Basi wa Malawi wenyeji wakasema, jamani, sisi tuna mipaka miwili tu, tuna mpaka wa mto Songwe kaskazini kule na tuna mpaka mashariki wa Ziwa Nyasa kama wenyewe wanavyoita, Ziwa Malawi kama wenyewe wanavyoita. Sasa Tanzania mnasemaje? Is that your position? Sisi tukasema well, Songwe tunakubaliana, hiyo mipaka ni sahihi kabisa, lakini tuna tatizo.
na mpaka wa ziwa. Nyie aliyewaambia kwamba mpaka maji yanaweza kuwa mpaka ni nani? Kwa sababu hii fukwe hii inapanuka kila siku, na kwa mujibu wa kisheria za kimataifa mpaka unapaswa kuwa fixed. Wamalawi wakasema no, hii ni according to the Anglo-German Agreement. Sasa ukisoma ule mkataba ni kweli, kweli ule mkataba umesema mpaka kati ya Malawi na Tanzania, Tanganyika wakati ule, upande wa mashariki utakuwa ni fukwe ya mashariki ya ziwa. Sasa fukwe by definition ni nini? Fukwe si kwenye mpaka wa maji na ardhi, au sio bwana?
Ndio.
Sasa lakini yale maji yanapanuka, yanapanuka. Kwa lugha nyingine mpaka wa Malawi ulikuwa unapanuka. Sasa sisi tukawaambia jamani, someni kipengele Article 6 of the same agreement.
Unaongezeka.
Article 6 inasema nini? Article 6 inasema hivi: sisi ambao tumekutana hapa kusaini huu mkataba, hakuna yoyote kati yetu anakujua huko wala amewahi kufika. Tuweke kipengele ambacho kama kutazuka mgogoro, then tutaunda tume ya pamoja kupitia kusuluhisha ili mpaka urekebishwe. Tukawaambia wa Malawi, kumbukumbu zetu zinaonyesha mpaka wa Songwe kabla ulikuwa ndani sana, uliipunja Malawi. Waingereza wakawaambia Wajerumani kabla ya vita nani, kabla ya vita ya kwanza ya dunia, Wajerumani nani, Waingereza wakawaambia Wajerumani, jamani mbona mpaka haujakaa vizuri? Wakaunda tume, wakakaa wakarekebisha. Likewise upande wa Kenya kuna Lake Jipe, wakakaa wakarekebisha. Ilikuwa sasa waje upande wa mashariki nayo kurekebisha. Ikatokea vita ya kwanza ya dunia. No, kabla ya vita ya kwanza kukatokea vurugu ya Majimaji, mapigano na vurugu za Majimaji, unajua historia. Kwa hiyo ikaonekana kule hakuna usalama kwenda kufanya hiyo kazi. Then jambo hili likasaulika. Kwa hiyo tukawaambia twendeni na kipengele, nafupisha tu, twendeni na kipengele cha Article 6 cha huo mkataba, tuunde tume. Basi tukabishana, tukaambia, and by the way, tunawaambia wale wajumbe, hata rais wenu anakubaliana, someni hii barua. Bwana wakaisoma ile barua wa Malawi, wakaisoma. Ah! Tena jamaa akasema yule katibu mkuu akasema, bwana we, hii kitu ya State House bwana, hii kitu ya Ikulu hii ya Ikulu.
Balozi, kwa kufupisha ile jambo, mpaka unaondoka sasa, hali ilikuwaje na ukilinganisha na ilivyo hivi sasa?
Ndio. Mpaka ninao
Na ukilinganisha na ilivyo hivi sasa.
Kwa sasa hivi lazima nikiri sijafuatilia kwa sababu nimekuwa nje kidogo ya mfumo, lakini ninachoelewa wakati sisi tunaondoka kuna jopo la marais wastaafu ambao walikabidhiwa kutusuluhisha kwenye jambo hili. Na jopo hilo liliongozwa na Rais Chissano wakiwa na Rais Mogae aliyekuwa rais wa Botswana, pamoja na Rais Thabo Mbeki aliyekuwa rais wa South Africa, pamoja na jopo la wataalamu ili kutusuluhisha. Kwa hiyo wakati kwa sababu unajua migogoro mingi ya mipaka huwa inakwenda International Court of Justice. Tukasema jamani, kabla hatujaenda huko sisi wenyewe hatuna ugomvi, sisi ni ndugu.
Tuzungumze.
And by the way, kule mpakani wa Malawi, wa Tanzania wanatembeleana, wanavua pamoja, hakuna mgogoro, tuyamalize tu kirafiki. Kwa hiyo mimi wakati naondoka, zoezi lile lilikuwa linaendelea bado kusimamiwa na jopo la kina Thabo Mbeki na kina Chissano. Kwa hiyo sasa sijui kwa kweli.
Sawa, tukiachana na hili la Malawi na Tanzania, moja ya vitu ambavyo vilifukuta wakati huo ukiwa balozi.
Ndio.
Tuangalie maisha ya balozi baada ya kustaafu. Tuambie wewe uzoefu wako. Nilikusikia mwaka 2019 ukiwa unajaribu kutoa ushauri, ukasema kwamba watu ambao wako kwenye mfumo wajiandae kustaafu na wakubali kusahaulika. Maisha yako wewe baada ya sasa ya kuondoka kwenye nafasi hiyo yakoje?
Sasa sijui bwana, nilisema kweli, lakini context niliyoisemea, maudhui niliyoyasemea yalikuwa kwa maana ya kwamba tusilielie,
Kwamba ukishaondoka usilalamike.
kwamba ukishaondoka Waachie wale uliowapisha nao waendelee, kwa sababu nao itafika siku wataondoka. Lakini kama mnapenda ushauri wetu, feel free kututumia. And we are not that expensive, by the way. Kwa sababu naamini hata my colleagues, mabalozi wenzangu wengi wana madini pengine kuliko hata mimi. They are very resourceful given their background and various experiences. Lakini mimi ninaamini kabisa nchi yetu hii ina hazina nzuri sana, na sitaki kuamini kwamba serikali hii haitutumii. Inawezekana baadhi yetu bado nyuma ya ukuta na pazia tunatumika. Hiyo inakubalika na haipaswi sisi ndio tuchukue center stage. Hapana, wache sisi tuwe nyuma, wenye nafasi zao ndio wachukue nafasi zao, waonekane wao. Lakini sisi tuko tayari, hatuna shida. Mkitaka kututumia, mkitaka kutuuliza, we are available, no problem.
Ndio. Asante sana. Asante sana balozi. Umekuwa serikalini miaka takriban 40, ukitumikia serikali katika nafasi mbalimbali.
Ndio.
Sasa hivi uko nje ya mfumo, umestaafu, lakini una uzoefu mkubwa sana katika masuala haya ya kimataifa ukiwa kama balozi. Tukiwa tunamalizia kwa uchache, unaonaje mwelekeo wa Tanzania hivi sasa katika diplomasia ya kimataifa?
Ah, beautiful. Ah, tunakwenda vizuri bana. Mi nasema ukweli. Unajua nchi yetu hii ina hazina sana ya viongozi, kwa sababu naweza nikasema kabisa tunaenda vizuri. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, in my opinion, tena nasema kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, she's doing fine. She's doing fine. Na ile timu iliyoko kwa sasa pale wizarani wanakwenda vizuri. Unajua wizara ya mambo ya nchi za nje ndio uso wa nchi pamoja na mkabala na duniani huko. In my opinion they are doing fine. Unaenda vizuri kabisa, huwezi kusikia migogoro. Sisi bana ni nchi ambayo tumekuwa tukitumika kusaidia kutatua migogoro nchi za jirani, especially nchi za jirani. Ushahidi unao, tulisaidia kwenye matatizo ya Burundi, tulisaidia kwenye matatizo ya Rwanda, Kenya pia tulisaidia.
Kenya hapo pia.
Tumesaidia tena, tumepeleka jeshi wakati ule, sijui kama mpaka sasa lipo, sijui kule Kongo. Yote hayo ni mambo ambayo yanatokana na mchango wa wizara yetu kwa kushirikiana na vyombo husika. Kwa hiyo mimi nasema katika nini medani ya kimataifa tuko vizuri, sina mashaka.
Ndio.
Naweza nikasema kwa kujiamini kabisa, rais wetu anaenda vizuri na timu yake ile inaenda vizuri.
Asante sana. Ndio.
Kudos to them.
Asante sana, asante sana. Kushukuru sana balozi kwa kuja na kukaribisha tena hapa kwenye kipindi chetu cha diplomasia.
Ndiyo bwana, umemaliza?
Karibu, asante, tumemaliza. Wakati mwingine tutazungumza zaidi. Ukikutana sasa hivi na ndugu yako Dr. Slaa kwa haraka haraka, utamwambia nini?
Ah, brother Slaa yule is my elder brother one. Unajua, let me tell you.
Maanake 2015 ilikuwa hivi ilikwenda mahakamani eh?
Yeah. Alafu interestingly, ile unajua ile kesi
Tutapata muda wa kuzungumza zaidi hapo na wakati huo pia tutampata Dr. Wilbrod Slaa.
yule ni kakaangu bwana, mwacheni sijui hivi bado yuko Sweden I think, balozi wetu.
Nakushukuru sana. Yuko ni balozi wa Tanzania kule Sweden.
No, hana shida yule mzee, hana shida, tunaelewana vizuri sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana balozi. Asante sana balozi Patrick Tsere.
Asante, asante.
Ni balozi Patrick Tsere, balozi aliyekuwa balozi wetu kule nchini Malawi na mtu ambaye amefanya kazi ndani ya serikali kwa kipindi kirefu takriban miaka 40 katika nafasi mbalimbali akiwa kama mwanasiasa, mkuu wa wilaya, lakini pia afisa kwenye wizara ya mambo yetu ya nchi za nje, lakini pia kama balozi wa Tanzania nchini Malawi kwa wakati huo, na bila shaka umepata mengi kutoka hapa. Sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Goodluck Paul.